Jigi anasema twendeni kati, imeisha hiyo mwanangu.
Naam, sijakosea, narudia tena, sijakosea kukuwekea goli ambalo lilifungwa na Jose Luis Miquissone saa 2 ama saa 1:30 iliyopita. Ukijaribu kuangalia, ukitembelea katika ukurasa wa nyota huyu wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kuna ujumbe mzito sana ambao ameuandika kwenda kwa mashabiki wa Simba pamoja na uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Job, kwa faida tu ya yule ambaye pengine hajapitia ule ujumbe na hajauona, hebu mwambie alichokiandika Miquissone ni kipi?
Dear Simba family, thank you for loving me as one of your own. Special thanks to the board, chairman, CEO, management, staff, and the guys I shared the dressing room with, my teammates, the champions. How can I forget our supporters? You will always be in my heart. It was not an easy decision to leave Simba, but I need to take the next challenge until we meet again. Ujumbe mfupi lakini ulioshiba.
Ulioshiba sana.
Yes, akiwashukuru watu wote wa Simba kwa namna ambavyo wamempokea na kumwonyesha upendo.
Naam.
Hapa akataja kuanzia kwenye bodi, mwenyekiti, CEO, management nzima, staff, wachezaji wenzake ambao ameshare nao dressing room, lakini bila kusahau mashabiki ambao wameonyesha upendo mkubwa sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anasema kwamba haikuwa rahisi sana kwa yeye kufanya maamuzi ya kuondoka Simba, lakini umefika wakati ambao anahitaji kuchukua changamoto mpya. Kwa hiyo mpaka atakapoonana tena wakati mwingine, anatanguliza shukrani zake.
Yes, na siku zote anasema kwamba watabaki katika moyo wake. Simba wote watabaki katika moyo wake. Taungana sio muda mrefu na aliyewahi kuwa mkuu wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara ambaye yuko huko Falme za Kiarabu. Taungana naye huko na kikubwa ambacho nataka tujue kutoka kwa Manara, Miquissone, Manara alikuwa karibu na wachezaji wa Simba. It means kwamba ndani na hata nje ya uwanja alikuwa anajua kila mchezaji ana kitu gani ndani ya uwanja kinaeleweka, nje ya uwanja kuna watu wengi hawajui nje ya uwanja Luis Miquissone alikuwa ni mchezaji wa namna gani. Tutaenda kuungana naye sio muda mrefu, lakini Hans, kwa maneno ya Miquissone.
Ni mchezaji bora kiukweli, alikuwa ni mchezaji bora sana. Unajua umekwenda Mamelodi, mambo yamekuwa magumu, UD Songo, then unakuwa signed Simba. Ni wakati ambao kwa kijana kama yule alikuwa anahitaji kufufua kipaji chake.
Ndio.
Always ameonekana ni mchezaji ambaye anahitaji kucheza katika ngazi za juu zaidi. So Simba alitumia kama daraja, alitumia kama ngazi. Sehemu ambayo amefika na kweli mambo yamekubali, ni ngumu sana kwake yeye kuweza kuwasahau wale watu ambao walimfanyia yale, ni pamoja na mashabiki wa Simba. Amewashukuru. Nadhani ni kitu kizuri sana, ametengeneza mazingira. Ina maana huko anakokwenda hata kama mambo ya kibuma, atumwombee iwe hivyo, lakini kama mambo yakikataa anaweza kurudi Simba.
Ndio.
Simba ni nyumbani.
Ndio.
So ni kitu kizuri sana, na wachezaji wetu hapa Bongo ingekuwa ni vizuri sana wakafata utaratibu kama huu. Unaondoka sehemu, unaaga vizuri mashabiki, kila kitu, viongozi, next time unarudi kama mfalme.
Ndio. Naam, tunaungana sasa na Haji Sunday Manara, mkuu wa habari na mawasiliano wa zamani wa Simba, na kikubwa ambacho nimekuambia tunataka kujua anamzungumziaje Miquissone katika kipindi chake chote akiwa katika klabu ya Simba. Tunataka tujue ndani na nje ya uwanja. Manara.
Yeah. Kwangu mimi Luis alikuwa best player tuliyempata katika miaka 3 kwenye ligi yetu au 5 nyuma kwenye ligi yetu ya Tanzania, hususan katika eneo lake alilokuwa akicheza. Unajua Luis ni kiasili unaweza kusema kama ni wingi, lakini hachezi ile wingi ya kiasilia ya kukimbia pembeni ya uwanja na kupiga cross. Alikuwa anaweza kucheza kama wingi kwa maana ya kupangwa, lakini majukumu yake yalikuwa anamfanya mara nyingi awe katikati, awe mbele, wakati mwingine anakuja mpaka nyuma kusaidia ulinzi. Ni mchezaji wa kisasa, yani anacheza kisasa, ile football ya kisasa. Kwangu alikuwa mchezaji bora sana Luis, na unaona aina ya magoli aliyokuwa akiyafunga Ni magoli mazuri, alikuwa anaweza kucurve sana mpira. Alikuwa ni mpambanaji uwanjani, ni mpambanaji, sio muoga, pamoja na umbile lake kuwa dogo. Kusema kweli, Luis alikuwa mchezaji mzuri sana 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 kumuona katika miaka karibuni katika ligi yetu, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo usajili wake ulivyokuja Simba, ilikuwa ni kama story hivi fulani inayofurahisha kuisikiliza. Nakumbuka ilikuwa baada ya mechi ile waliotutoa UD Songo, kwanza kule kule kwao, baada ya kazi kubwa walioifanya kule kwenye mechi ya awali ambayo tulitoka sare ya bila bila. Kusema kweli, mazungumzo yake yalianzia pale, lakini baada ya mechi ya hapa ya marudiano ambapo tulitolewa, Luis tayari alikuwa katika midomo ya uongozi wa Simba, na bado kulikuwa na dau lake lilikuwa kubwa kusema kweli. Nakumbuka dau lake lilikuwa kubwa ukizingatia na salary yake na nini. Nakumbuka ilikuwa Disemba mwaka 2019 kuingia 20, kulikuwa na vita kubwa, aje asije, je, dau lake linatosha? Mbona dau kubwa sana? Nakumbuka kuna wakati ilinikuta kama hivi niko Dubai Disemba ile likizo, kukawa na ubishani mkubwa sana.
Naam.
Nakumbuka siku moja nilimpigia mwenyekiti nikamwambia, shehe, huyu kwa umri wake na kama tuna malengo ya kucheza kufanikiwa kwenye Champions League, huyu ndio mchezaji bora anayetufaa, kwa sababu huyu ninavyomuona tutauza. Nakumbuka maneno vizuri sana, nakumbuka kana mbinde mbinde kidogo, lakini juhudi zilifanywa na kamati ya usajili pamoja na aliyekuwa CEO wetu Senzo ambaye alikimbizana nao kule kuanzia Maputo mpaka South Africa.
Naam.
Hatimaye tukampata, na kweli baada ya kucheza season moja na nusu, hatimaye leo klabu yake imefaidika kupata dau kubwa ambalo kusema kweli limelipa. Niwapongeze wote waliofanikisha Luis kucheza Simba, lakini nimpongeze sana yeye mwenyewe, ameonyesha utofauti, na hii ni fundisho kwa wachezaji wetu wa Kitanzania. Sio kwamba hakuna talent kama za Luis. Ukiangalia wapo wengi, kina Luis wengi Tanzania wapo, lakini je, wanajitambua? Je, wanajua thamani ya miguu yao? Je, wanao malengo? Maanake hivyo vitu lazima viwe vitatu viende pamoja. Wanajua thamani yao, wanayo malengo eh? Ukiwa kama unaweza ukawa na talent kubwa, lakini kama huna malengo haiwezekani. Mimi nakumbuka mwaka jana niliwaambia Watanzania, nilikuwa Holland, kuna klabu inaitwa Roda JC. Roda JC iko Premier League ya Holland, Netherlands.
Naam.
Nilikutana na mtu ambaye yeye ndo agent wao mkubwa kwa wachezaji wanaotoka continent ya Africa na South America.
Naam.
Akawa amemuona na walimshawishi wa Tanzania wanaopenda mpira wa Tanzania na wanaopenda Simba pale Holland, wamshawishi amwangalie Luis Miquissone. Akanifuata hotelini Amsterdam, akaniambia, akataka kujua mengi kuhusu mchezaji. Nakumbuka pia nilimwambia mwenyekiti, jamaa, kuna ofa inatoka, wanataka kumchukua wale Roda JC, na wakati ule alifika karibu euro 500,000. Mwenyekiti akasema hapana, ndogo hizo.
Naam.
Lakini leo kweli kwa baada ya muda kauzwa hela nyingi kidogo. Kwa hiyo ni faida kwa club, faida kwa club, lakini faida kwake binafsi, faida kwa nchi yake. Kitu cha kushangaza ni kwamba katika season hii ambayo inatarajia kuanza karibuni, tushauza wachezaji waliocheza ligi ya Tanzania nadhani 4 5, lakini sijamuona Mswahili mwenzangu Tanzania. Hicho kidogo kimenishangaza. Kwa hiyo kwao ni changamoto wachezaji wa nyumbani, wajitume, watambue thamani ya miguu yao na wawe na malengo. Unaweza ukajituma ukatambua miguu yako, lakini usiwe na malengo. Cheza mpira hapa nyumbani, maana yake wewe lazima una malengo ya kucheza mbali zaidi. Kwa hiyo mimi namtakia kila la heri Luis. Alikuwa rafiki yangu nje ya football, ni mkimya, mtaratibu. Wakati mwingine unaweza ukadhani labda ana kiburi, hapana. Alikuwa ni mtu mkimya, mtaratibu, very gentleman, anapenda kucheka cheka, anapokuwa na furaha ni mtu wa kucheka cheka.
Naam.
Na kusema kweli, tumeondokewa na wachezaji wawili kwenye ligi ya nyumbani tuseme, au watatu wanne hivi, kutapunguza test fulani, lakini inshallah Wanaokuja manake nasoma na mimi mipango ya kiusajili hivi sasa, wanaokuja wanaweza wakawa bora, tuwape time na tuvumiliane. Unajua katika mpira huu lazima mchezaji umvumilie, usitegemee aje aclick baada ya wiki moja wiki mbili.
Naam.
Mpira hauko hivyo. Mpira sio kwamba draft ukiujua basi siku hiyo unashinda mechi ya kwanza. Unaweza ukajua lakini ukafika hapa ukahitaji time. Kwa hiyo tuwape time wachezaji wapya kutoka club zote zilizosajili, Yanga, Azam, Simba, Biashara na timu nyingine zote zilizosajili. Tuwape time wachezaji wapya, makocha wavumilie, washabiki wavumilie, wasianze kutaka matarajio makubwa. Oh, ukamkumbuka Chama baada ya wiki. Hapana, hapana. Give them time, inshallah wanaweza wakaja kuclick baadaye. Shukran Musa.
Naam, asante sana Haji Sunday Manara, mkuu wa habari na mawasiliano wa zamani.